Kathmandu, mji ulio chini ya mlima ya Himalaya, uligeuka kuwa uwanja wa vita vya raia na serikali. Nyumba moja katika mtaa wa Dalu iliyozoleka kwa utulivu ikawa kaburi la moto na damu. Ndipo tukio la kushtua ulimwengu zima ikawa imeibuka katika mji wa Kathmandu. Hii ni baada ya mke wa waziri mkuu wa zamani kuteketezwa ndani ya nyumba yake mwenyewe. Nepal katika mwaka 2025 ilikuwa wenye msukosuko. Serikali ilipiga marufuku mitandao ya kijamii ikidai kudhibiti uongo na uhalifu wa mtandaoni, lakini kwa kizazi cha Gen Z, hatua hiyo ilikuwa kama kuzima pumzi zao. Mitandao ilikuwa sauti yao, maisha yao na uwanja wa kupigania haki.
लाइफमा त effect.
Inatatiza maisha yetu. Tunatumia Instagram kuwasiliana na marafiki wetu. Kwa hivyo hilo jambo limekuwa ni tatizo kutoka kwa biashara makubwa na yale madogo ambayo yanafanyika hapa nchini Nepal. Nahisi kwamba hata wao hawatakuwa na wakati rahisi.
फेसबुकबाट भन्दा
Tunatumia Facebook kama chombo cha habari, kwa hivyo tumehuzunishwa.
गराउँदाखेरि हामीलाई अलिकति दुःखै लागेको छ भन्नुपर्छ।
Hasira ililipuka, maandamano yakaanza mitaani, yakakua kwa kasi na kufika hadi mijini na vijijini. Ndani ya siku chache, maandamano ya amani yakageuka mchafuko, mioto ikawashwa, mawe yakarushwa na polisi wakajibu kwa risasi na gesi ya machozi. Katikati ya hasia, maandamano yalielekeza hasira kwa nyumba za viongozi wa kisasa. Moja kwa moja maandamano yalifika katika makazi ya waziri mkuu wa zamani Jhala Nath Khanal katika mtaa wa Dalu. Wakati umati uliingia na kuchoma nyumba hiyo, mke wake Rajya Laxmi Chitrakar alikwama ndani. Moto ulipowaka, kelele za msaada zikasikika, lakini hakuna aliyeweza kumwokoa. Alivutwa nje akiwa na majeraha makali ya moto, akapelekwa hospitali ya Kirtipur. Dakika zikawa saa, lakini mwili wake ulikuwa umechomeka vibaya. Hatimaye akafariki dunia hospitalini. Tukio hili lilitikisa taifa lote, si tu nyumba ya kiongozi iliyokuwa imeungua, lakini utu, sheria na matumaini ya amani yalikuwa yameteketezwa ndani yake. Habari za kifo ya Rajya Laxmi ilisambaa kama moto mwingine, umma ukashtuka. Vyombo vya habari vilitangaza mke wa waziri mkuu wa zamani achomeka hadi kufa. Serikali ikajibu kwa hofu, jeshi likatumwa mtaani, jambo adimu katika historia ya Nepal. Magari ya kivita yakapita mitaa tulivu na hali ya hatari ikatangazwa. Rais alitoa wito wa utulivu, lakini uhalisia ilikuwa wazi. Nchi ilikuwa imeingia kwenye mgawanyiko wa hatari kati ya vijana wenye hasira na watawala waliokosa uaminifu wa nchi. Kifo cha Rajya Laxmi kilionyesha uso wa hasira iliyopitiliza. Vijana wakaona viongozi wao kama waliosahau wajibu, waliojipatia mali wakati wananchi wakiteseka. Mitandao ya kijamii kupigwa marufuku ikawa kishindo cha mwisho. Lakini tukio la kuchoma mke wa kiongozi ilikuwa mstari uliovukwa. Harakati za haki ziligeuka kuwa ukatili. Dunia ikatazama kwa mshangao. Je, hii ndiyo demokrasia iliyoahidiwa baada ya miongo ya mapambano dhidi ya kifalme? Moto wa Dalu si tukio la kawaida, ni alama ya taifa iliyopoteza imani na viongozi wake. Ni kioo cha hasira za kizazi kipya kilichowashwa na ukosefu wa ajira, ufisadi na ukimya wa serikali. Lakini pia ni onyo. Pale ambapo maandamano yanapoteza maadili na utu, kinachobaki si mapinduzi ya haki, bali majeraha yasiyopona. Leo mlima wa Himalaya bado imara, lakini mioyo ya wana Nepal inahitaji kujengwa upya. Moto uliochukua maisha ya Rajya Laxmi Unaweza kuwa funzo au ukawa mwanzo wa janga kubwa zaidi. Chaguo liko mikononi mwao.